Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Usimwache Yesu kwenda kuoa au kuolewa na mtu ambaye hajamjua Mungu, hata kama ana hela, hata kama ana kila kitu. Wako pia watu ambao wanamwacha Mungu tafuta mali, utajiri, nimezungumza. Wako wanaomwacha Mungu kutafuta watoto wa mama, wamesubiri watoto sana, kwenda mahospitali yote, na basi mganga, daktari fulani yule nakwambia ni yule, ukienda pale yani yule mara moja tu unashika mimba, kimbia huku ki. Wanaenda wanafanya madawa, kunywa hii, anza hii, kunywa hii, kunywa hii, hamna. Nenda sijui kwa mtaalamu gani yule, nakwambia na tiba asilia yule, nakwambia ni tiba zake yule, wiki tu unashika mimba, hamna. Na mwisho wa siku anasema bwana, haya mambo ya hospitali huwezi kupata mtoto. Hapa kuna mtaalamu. Na mtaalamu mmoja yuko Bagamoyo kule, mzee mmoja hivi, anaitwa Jumanne. Yule mzee yule akikufanyia mambo yake, ashika mimba mara moja. Lakini mganga wa kienyeji ni mchawi. Sasa mtu anatokaje kanisani kwa Yesu ambaye siku zote alikuwa anasema mtenda miujiza, alafu leo unaenda kwa Kalumanzila ndio akakupe mtoto? Kalumanzila ndio akafanye mambo yake upate mtoto. Ndio maana huwa anasema watoto wote wanaozaliwa kutokana na mambo ya kishirikina na kichawi huwa sio watoto wa kweli. Na kama uamini hilo, njoo kwangu, mimi nitakuombea. Hata wasikilizaji mnaonisikiliza, kama ulipata mtoto kwa mganga, ulienda mganga ndo akakufanyia dawa fulani, baada ya dawa ya yule mganga ndo ukapata mtoto, yule sio mtoto wa kweli. Na ukitaka kujua sio mtoto wa kweli, njoo kwangu, njoo kwenye ushauri, tutaongea na wewe afu nitakuombea, Mungu atayapaua macho yako, alafu utarudi. Na utakapokuwa umerudi nitakupa hizo steps za kuchunguza kujua kwamba huyu ni mtoto wa kweli au sio mtoto wa kweli. Nitakupa hizo steps. Usije ukashangaa macho yatafunguliwa, utajionea mwenyewe. Ukiwa kitandani umekikumbatia kipaka kimbwa kidogo unakibembeleza, mtoto jamani anasumbua, yani usiku kucha halali, kuja kushikilia hivi ni kimbwa kipopi. Unalea kipopi, unaishi na kimbwa, unaishi na kipaka. Kile kikiangalia sema katoto kangu haka, katoto kangu haka. Njoo mimi nitakwambia, nitakufundisha maombi ya kupaua macho yatakayokufanya uone kazi za kiganga, kazi za kishetani. Utaziona kabisa live. Shetani anaigiza, shetani ni mwongo. Shetani ana vitu fake kabisa. Anaweza akaigiza kitu cha uongo kabisa, lakini ni uongo. Siku moja niliwahi ambiwaga kwamba kuna kichwa cha binadamu kinaongea na hakina kiwiliwili. Mwasikia hivyo? Mwasikia kwamba kuna kichwa cha binadamu hakina mwili, kinaishia shingoni tu hapa, lakini kinaongea na hizi application zote za juu zinafanya kazi. Macho yanaangalia, anaweza akageuza macho, anaweza akajilamba lipsi, anaweza akatoa ulimi, yote anaweza akafanya, ila hamna kiwiliwili, inaishia tu kwenye shingo hapa basi. Mwahi kusikia kitu kama hicho? Ushawahi kusikia? Wangapi wamewahi kusikia? Wachache. Wangapi wamewahi kuona live? Yani sio tu kusikia, wewe mwenyewe ushawahi kuona hicho kitu mwenyewe ukakiona, sio kwenye ndoto wala maono. Na wa pili ni mimi hapa pia niliona. Sikutaka kuwa kusikia kama ambavyo nyewe mnasikia. Kilikuwa kule Sabasaba. Na kwa hiyo nikachukua watoto wangu, mke wangu sijui alikuwa amesafiri, sijui alikuwa wapi, lakini nakumbuka nilichukua watoto wangu wakati na pressures, na Princess, nafikiri wawili tu hao, na dada yao na mtu mwingine. Tukaenda tukafika mahali pale kwenye hicho kichwa, imeandikwa kabisa pale nje, the house of Satan, nyumba ya shetani, imefunikwa na manguo nguo meusi. Yaani ukiingia you feel the presence of Satan. Kama jinsi ambavyo ukiingia kwenye uwepo wa Mungu pia unasikia uwepo wa Mungu kwamba jamani, hapa mahali kuna uwepo wa Mungu. Pale ukiingia you feel the presence of Satan. Kwa hiyo nikafika pale nikaingia, nikataka nikalipa kwanza, kwa sababu unalipa hela, nikalipa, nikawaacha watoto mahali fulani. Na nikamwambia dada kabisa. Nikamwambia dada, mimi naingia humu. Kwa hiyo ukiona nimekaa sana stoki. Namba ya mama hii hapa. Mpigie mama mwambie baba akaingia humu amekaa muda mrefu hatoki. Ila nyinyi mnisubiri pale na msiondoke. Na nikamwomba Mungu, kwa sababu nikasema mimi ni mchungaji na nina nguvu za Mungu. Kwa hiyo kwanza siingii kufanya uharibifu. Yaani siingii kuvuruga kazi zao. Sio lengo langu. Wala siingii kuvunja, si kupambana. Mimi sijaja kupambana, mimi kuja Sabasaba. Sijaja kupambana na ulimwengu wa roho wala nini. Mimi kuja maonyesho. Ila katika maonyesho haya kuna kitu nataka nijifunze. Kwa hiyo nikasema, Mungu, kama kuna namna yoyote kwa uwepo wako au kwa nguvu zako kuingia kwangu kunaweza kukasimamisha chochote ambacho nataka nikione kisifanyike, naomba zuia, unilinde, unipiganie, lakini niruhusu niingie kama mtu mwingine yoyote bila kuleta athari yoyote katika ulimwengu wa roho. Kwa ni kama nilikuwa najidisconnect, lakini kwa wakati huo huo sitaki nijiachie moja kwa moja nimezwe huko. Namwambia Mungu kabisa, mimi naingia najidisconnect, kusitokee vurugu yoyote, yani ni kuingia kwangu kusiporomoshe chochote, lakini pia unilinde, yani niingie na kutoka. Hawa watoto bado nawataka. Kwa hiyo nikamwomba Mungu, alafu nikalipa ile pesa nikaingia. Na kama nilivyokuambia, you feel the presence. Na amwingii wengi wengi, mnaingia moja moja. Moja moja. Mbona ndani kulikuwa na mtu mmoja tu anayesimamia ile, na yeye mwenyewe haongei kitu, amekaa tu pembeni. Lakini katikati ya kile kijumba kulikuwa na hicho kichwa. Na hicho kichwa kiko mezani, yani kiko kwenye sinia. Na kiko mezani kabisa. Kimewekwa juu ya meza hivi. Sinia iliko hapa, alafu kichwa ndo kiko pale. Kwa sababu kuna watu huwa wanasema kwamba wale jamaa wajanja, kuna mtu anakuwa yuko chini amekachua. Sasa wala sio ujanja huo, kwa sababu anakuambia kabisa beba sinia, yani ile sinia ambayo imebeba kichwa unaruhusiwa kuibeba kabisa hivi. Kwa hiyo kile kichwa unakuwa nacho mwenyewe hapa, na unaona hamna, yani hamna cha meza, hamna cha nini, umekibeba mwenyewe kwenye sinia. Kwa hiyo nikaingia pale nikakiona kile kichwa, kwanza nikashtuka, kwa sababu ilikuwa ni kichwa cheusi cha mtu kabisa, macho yako live yanatazama, anaangalia huku unavyoingia na kuangalia, anageuza macho huku na huku, alafu anatoa ulimi, anajilamba hivi. Alipoanza kujilambalamba nikasema Mungu wangu. You feel the presence of Satan. Kwa hiyo nikasogea pale nikiwa nimepigwa butwa, kwa sababu nilikuwa najua ni vitu ambavyo hii itakuwa tu uongo uongo, maneno tu ya watu. Jamaa akaniambia hivi, beba hiyo sinia, alafu kiulize kitu, umuulize kitu chochote ambacho unataka kumuuliza. Beba tena. Hiyo kubeba ya hapana. Nikachungulia chungulia kule, sasa usina sasa beba. Kibebe zunguka nacho humu ndani kabisa, huku unapiga naye story. Hiyo ya kubeba hapana. Kwa hiyo nikiwa nimepigwa butwa na kiangalia kwa makini sana, na yeye ananiangalia amenitolea macho hivi. Alafu akaniuliza, yeye ndo alitangulia kuniongelesha.
Akaniambia, vipi brother, mbona kama unashangaa? Kichwa ndo kinaniambia hivi. Yule jamaa amekaa kimya kule. Alafu mimi nikamjibu nikaambia, nashangaa kwa sababu toka lini kichwa kisicho na kiwiliwili kina uhai na kinaongea? Akacheka. Alafu akajilambalamba tena mdomoni. Alafu akasema, hayo ndo maajabu ya Mungu. Wengine anawaumba warefu, wengine wafupi, wengine wanene, wengine wembamba, wengine weusi, wengine weupe, lakini pia wengine anawaumba na viwiliwili, wengine anawaumba bila viwiliwili. Nikamuuliza, wewe umetokea wapi? Akasema, mimi nimetoka West Africa. West Africa, nchi za magharibi huko Nigeria, Ghana, wapi wapi wapi. Nikaambia, sasa unawezaje kuongea na una kiwiliwili? Akasema, nimeshakwambia ndo maajabu ya Mungu hayo. Wengine anawaumba hivi, wengine anawaumba hivi. Nikiwa katika huo mshangao, nikaambia, bwana mzee, time out. Yaani muda wako wanakupa kama dakika 2 hivi. Muda wako umeisha, anatakiwa aingie mwingine. Kwa hiyo nilitoka sivyo nilivyoingia. Yaani hata ile mudi ya kuendelea na Sabasaba iliisha. Ilikuwa tu ni kubeba watoto kama mtu aliyenyeshewa maji. Nilitafakari sana lile tukio na nikawa najiuliza, what is this? What is this? Sasa nikasema next time nitarudi tena. Na safari hii nikirudi sitaki kurudi kama mtu wa maonyesho, kwenda kuangalia maonyesho. Narudi nikiwa na full armor. Yaani nataka nikajipange. Narudi sasa kama mtu anayekuja katika vita ya ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ya pili nikasema siendi kufanya maonyesho, kwa sababu mpaka sasa najiuliza what was that? Sipati jibu. Kwamba ni uongo mtu amejificha kule chini? No, hapana, ilikuwa ni kweli kabisa. Kichwa kabisa nimekiona na nimekihakikisha hakuna kitu kule chini. Mimi mwenyewe nimeongea nacho. Lakini ni nini? Ni nini? Siamini kilichosema maajabu ya Mungu. Hiyo siamini. Ila najua kuna kitu katika ulimwengu wa giza ambacho kinafanyika. Na kwa sababu nilijidisconnect, sikuweza kuona katika ulimwengu ule. Kwa sababu sikuingia katika ulimwengu wa roho. Niliingia kama mwanadamu ambaye amejidisconnect na uwezo wa rohoni. Lakini ya pili nataka niende nikiwa full charge, nione katika ulimwengu wa roho. Kwa mara ya pili nilijipanga kwamba hii sasa watoto siendi na watoto, hii inaenda alone, na siendi kutazama, naenda kwa mapambano. Kwa hiyo ya pili nilikwenda pia, lakini sasa ndo uone tofauti. Ya kwanza nililipa nikaingia, ya pili hawakukubali nilipe. Wakati nalipa kuingia wakasema, wewe huwezi kuingia. Nikamwambia kwa nini? Sema una nuksi. Na nuksi ya nini? Mimi nataka kwenda kuona. No, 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 wewe una nuksi bwana. Huwezi kuingia. Yule yule anayelipisha pale hela pale nje akakataa, akasema nina nuksi, siwezi kuingia. Lakini nataka nikwambie, hiyo ndio walikuwa wanajua kuumbuka. Ndio ilikuwa siku ya kuumbuka. Kwa hiyo kuna maombi unaweza ukaomba ukaconnect kabisa na ukaona kwa uhalisia nini kinachoendelea. Ndio maana nawaambia wamama, haya yote yamenileta kwenye point ya wamama ambao mnapata watoto kutoka kwa waganga wa kienyeji, kutoka kwa wachawi. Mchawi anakufanyia dawa, anakulisha vitu, anakuingiza vitu fulani fulani katika mwili wako uweze kupata mtoto. Ataweka kapaka tumboni, ataweka kandama tumboni. Unaona tumbo kubwa, kichwa cha ndama kiko huku, Kiwiliwili cha ndama kiko kule, unashangaa hii mimba imekaaje kaaje, imebeba ndama. Waganga wachawi hawatoi watoto, hawana uwezo huo. Mwenye uwezo wa kutoa watoto ni Mungu peke yake. Kwa hiyo ukimwona mtu anasema ameshindwa kwa Mungu, anaamua kutoka kwa Mungu kwenda kwa waganga, huyo ndo amepotea njia kabisa, kwa sababu anaacha mahali ambako ndiko kuliko na source, anaenda kupewa gaka. Mitihani yote ya final inatoka Wizara ya Elimu. Ukiona hutaki mtihani wa Wizara ya Elimu, unaenda pale Manzese kuchukua mtihani wako, basi ujue kabisa huo mtihani haupo kwenye system na hautaenda popote. Mtihani ni mmoja tu na unatoka Wizara ya Elimu. Ukitoka Tandale hautakuwa mtihani. Utaufanya ndio kweli, lakini sio wenyewe. Yuko mwanafunzi alipewaga mtihani. Unajua hii mitihani inaibiwaga. Sasa kuna pepa imevuja, akaambiwa na pepa ya kesho imevuja, hesabu hizi tukokotoe. Wakasovu mtihani wa hesabu, mtihani wa physics, mitihani kama mitano hivi ilikuwa imevuja. Wakalipia hela nyingi, wazazi wakalipa, watoto wakapewa mitihani. Mtoto akafanya mtihani, amesolve maswali. Kwa hiyo anajua ule unaokuja kesho ukifika, mimi majibu yote ninayo, shasolve haya yote najua. Yaani maswali, swali la kwanza mpaka la mwisho alikuwa anaingia kwenye mtihani anajua. Alipofika kwenye mtihani akapewa ule mtihani. Wote wakapewa. Akaanza kusoma swali la kwanza, swali la pili, swali la ngapi. He, pressure ikaanza kupanda. Mwisho akapiga kelele, ha, huu mtihani sio wenyewe. Huu mtihani sio. Kabidi msimamizi asogee, akamwambia, mtihani sio ambao wenyewe ndio upi? Huu sio huu. Huu sio wenyewe. Mtoto akachanganyikiwa kabisa. Kwa sababu alipewa gaka. Watoto wa waganga ni watoto magaka. Sio wa kweli. Nawaomba usije ukashawishika kwa mtu yeyote mkatafute watoto kwa waganga. Hautafanikiwa.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.